Hali gani mpenzi mtazamaji wa Wild Zone Media? Ebana, sisi kwa upande wetu tuko poa kabisa, but from the beginning we warn you, video hii inatisha. So cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii mapema, kwa maana huko mbele kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kabisa kutupa like yako. Na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii kwa bahati mbaya hatukujua ilitokea nchi gani, lakini video hiyo ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye alisema kwamba alishangaa kumwona mama mmoja ambaye alikuwa amevaa hijabu huku hijabu yake ikiwa inabadilika rangi mara kwa mara. Observe. Did you see that? Kijana yule alishtushwa sana baada ya kumwona mama yule ambaye alikuwa anatembea barabarani, huku mama yule alikuwa hajui kama kuna mtu anamuona. Mara ghafla kijana yule akashangaa kuona hijabu yake ikiwa inabadilika rangi, mara inakuja rangi ya chungwa, mara inakuja nyeusi, na ndipo kijana yule akaamua kuchukua simu yake akaanza kurekodi tukio hilo. Ilipopostiwa video hiyo, kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda mama huyo ni jini, na kuna wengine akasema kwamba huenda video hiyo imeeditiwa. Je, kwa upande wako unafikiri video hiyo imeeditiwa ama ni ya kweli? Maana sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anaenda maeneo ya makaburini, lakini cha ajabu pindi alipofika eneo hilo, dash kamera ambayo ilikuwa kwenye gari lake ikafanikiwa kunasa jini ambalo lilionekana ndani ya sekunde chache na kisha likapotea. Observe. Did you see alichokinasa? Tazama vizuri kwenye video hii. Angalia. Did you see alichokinasa? Kwenye video ile ilionyesha kijana yule alipokuwa anapita maeneo ya hapo makaburini. Cha ajabu, maeneo ya hapo kulikuwa kuna miti miwili ambayo ilikuwa imeota. Ukiangalia katikati ya miti ile miwili utaona kulikuwa kuna jini ambalo lilionekana ndani ya sekunde chache na kisha likapotea. Umeliona? Ebana, video hiyo baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda video hiyo imeeditiwa. Kijana yule alipotoka eneo hilo, alipopita karibu na kaburi moja, cha ajabu alianza kusikia sauti za ajabu zinazotoka ndani ya kaburi hilo. Kijana yule aliogopa sana, na ndipo alipoona aondoke eneo hilo kwa sababu yalikuwa ni mauzauza ambayo yalikuwa yanamtishia amani. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Je, video hiyo imeeditiwa ama kijana huyo alifanikiwa kurekodi majini? Dondosha maoni yako.
Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa yupo nyumbani kwake nyakati za usiku wa manane, na ndipo alipoanza kusikia kama kuna mtu ambaye yupo anacheza cheza nje ya nyumba yake. Na ndipo kijana yule alipotoka nje, cha ajabu akakutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anacheza katika hali ya ajabu, na ndipo kijana yule alipochukua simu yake akaanza kurekodi tukio hilo. Tazama ilivyokuwa.
No, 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 no!
Did you see? Mwanamke huyu alikuwa anacheza huku anarukaruka mikono yake akiwa ameiweka alama ya msalaba. Kijana yule aliogopa sana, alijua ni jini moja kwa moja. Alipotoka nje, cha ajabu mwanamke yule akaacha kucheza na kisha akaanza kumfuata huko huko ndani kijana yule alipokuwa, huku mwanamke yule alikuwa ameshika silaha. Hatukujua nini kilichoendelea kwa sababu video hiyo iliishia hapo. Video hiyo baada ya watu wengi kuitazama walisema kwamba huenda video hiyo imechezwa, na kuna wengine wakasema kwamba huenda tukio hilo ni la kweli, maana inaonyesha kabisa ni uhalisia. Je, kwa upande wako unafikiri tukio hilo limechezwa ama ni la kweli? Dondosha maoni yako. Kuna kijana mmoja ambaye anajulikana kama mwindaji wa mizimu. Kijana huyo siku moja aliamua aende kutembelea katika jumba ambalo lililoachwa kwa muda mrefu nyakati za usiku wa manane, na ndipo siku hiyo ilipofika nyakati za usiku wa manane, kijana huyo akaona aende kutembelea katika jumba hilo ili aweze kufanya hiyo kazi yake. Kidogo alichokuwa hakijui ni kwamba katika jumba hilo kuna majini makali. Kijana huyo hakujua.
بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة. لا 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 لا.
Umeona kilichomtokea kijana huyu? Video hiyo ilionyesha kijana huyo pindi alipokuwa anasema kwa jina la Mungu. Cha ajabu majini yale yalikuwa yanakasirika, yanaanza kuangusha mabodi ambayo yalikuwa ndani ya jumba hilo, mara yanaanza kutikisa vitu ambavyo vilikuwa ndani ya jumba hilo kiasi kwamba mpaka yakamuumiza kijana huyo mguu. Na ndipo kijana yule alipoumia akaona aondoke ndani ya jumba hilo kwa sababu huenda yataendelea kumdhuru zaidi ya hapo. Kijana huyo alipotoka ndani ya jumba hilo alienda kuposti video hiyo. Watu wengi walipoitazama video hiyo walisema kwamba huenda kijana huyo ameedit video hiyo na mwenzake, na kuna wengine wakasema kwamba huenda video hiyo ni ya kweli kwa maana inaonyesha ni uhalisia kabisa, hakuna mtu yeyote bali alikuwa kijana huyo peke yake. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Video hiyo imechezwa ama ni ya kweli? Dondosha maoni yako. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye alisema kwamba kila siku usiku alikuwa akisikia sauti za mtu zinazomuita, lakini cha ajabu alikuwa haoni mtu yeyote. Na ndipo siku hiyo akaona atege kamera, cha ajabu jini lile likajitokeza live na kisha likamwambia kuwa yeye ni rafiki yake. Tazama.
Hello. Hi, big sis. Are you afraid of me?
Video hiyo ilifanikiwa kurekodiwa na kamera ambayo ilikuwa imetegwa mezani. Kijana huyo alisema kwamba alishangaa kumwona mtu anakuja, lakini cha ajabu hakuweza kumwelewa, na ndipo akaona jini linakuja likaanza kumwambia kuwa hi big sis, usiniogope. Lakini kwa bahati mbaya hatukujua nini kilichoendelea, kwa maana video hiyo iliishia hapo. Watu wengi baada ya kuitazama video hii walikomenti wakasema kwamba hii video imechezwa wala sio ya kweli, na kuna wengine akasema kwamba hii huenda ni ya kweli. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Video hiyo ilimuonyesha kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye aliingia hapo dukani na kisha akataka kuiba katika mazingira ya kutatanisha, na kwa bahati nzuri CCTV camera ikafanikiwa kumnasa. Tazama. Ebana, umeona kijana huyo jinsi gani alivyoiba cheni ile? Tazama. Kijana yule sijui alitumia uchawi gani mpaka akaweza kuivuta cheni ile ambayo ilikuwa kwenye mdoli ule na kisha ikaja kwake mikononi. Kwa bahati nzuri CCTV kamera ilifanikiwa kumnasa, na kijana mwingine alikuwa ameshika iPad. Cha ajabu akaibadilisha ile iPad ikawa gazeti, lakini CCTV kamera ikafanikiwa kumnasa, na ndipo kijana yule ambaye alikuwa amempa iPad aiangalie, cha ajabu akamwambia iko wapi? Jamaa akasema kwamba yeye hajui iPad imeenda wapi. Did you see? Kitu ambacho kilichotufanya tukuletee video hii ni kwamba je, vijana hawa wamewezaje kuiba vitu hivyo, ama wametumia nguvu gani kama sio nguvu za giza? Dondosha maoni yako. Kwa leo nafikiri tuishie hapa, tukutane katika video ijayo. Bye bye.